Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi bado. Ameweza hapa bwana kuleta habari kuhusiana na penzi la Wema Sepetu pamoja na Mange, Wema Sepetu pamoja na Whozu linavyoendelea. Tunafahamu Mange Kimambi ambavyo waga hamkubali Wema Sepetu. Wameshakorofishana, walikuwa ni marafiki, lakini asivyo urafiki wao nadhani ndio umefika kikomo. Kila mmoja asivyo anafanya maisha yake, hakuna jema tena baina yao. Na hiyo yote ni kwa sababu Mange Kimambi tunafahamu jinsi ambavyo alichafua familia ya Wema Sepetu, licha ya kwamba ile familia alikuwa ni fahamu nje ndani, ile familia alikuwa nayo close, kwa sababu Mange Kimambi anakuambia yeye ndo aliyemwambia Wema Sepetu akashindane Umisi Tanzania. Alikutana naye sijui ilikuwa ni hoteli gani kipindi cha nyuma kabisa. Wema Sepetu hana hili wala lile, akakutana na Mange Kimambi. Mange Kimambi akamwambia Wema Sepetu kwamba dada, samahani, hivyo najua wewe ni mrembo. Wema Sepetu akasema asante, na je, unajua kwamba wewe unaweza ukagombea Umisi Tanzania na ukashinda? Wema Sepetu akasema mm. Mange Kimambi akamwambia Wema Sepetu, hebu tujaribu tuone. Basi Mange Kimambi akamwambia Wema Sepetu kwamba hebu nenda ukajaribu, kwa sababu Wema Sepetu anasema babake alikuwa hayo mambo ya mitindo mitindo hayo alikuwa hayafagilii. Kwa hiyo Wema akastukia kwamba labda babake anaweza akakataa, so akaenda kuomba kama kibali kwa wazazi wake. Mange Kimambi pia na yeye akaja akasaidia kuomba kibali kwa wazazi kwamba bwana Wema wamkubalia akashindane na Mange Kimambi ndo atakayemsimamia. Basi wakawa wamekubali. Kwa hiyo ndo ikawa safari yake ya Wema Sepetu mpaka kushinda Miss Tanzania chini ya uangalizi wa Mange Kimambi. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa kama familia kabisa, walikuwa wanapendana sana, lakini Mange Kimambi ndo hivyo, katika utafutaji wake tunafahamu kazi yake ni kulipua mastaa. Mwisho wa siku akaja akamlipua Wema Sepetu, akalipua mama Wema Sepetu, kuvujisha video mbaya hivyo yani. Sasa hapa Mange Kimambi ameweza kuelezea kuhusiana na, tunafahamu sasa hivi yupo katika mahusiano na Whozu, wana date na ili penzi lao bwana Juma Lokole anasema kama limeanza kuchacha, limeanza kuchunda kwa sababu halikiki tena kama ambavyo lilikuwa lina kiki zamani. Zamani ili penzi lilikuwa lina kiki kweli kweli mjini, lakini sasa hivi halikiki tena. Yani penzi limepoa, watu wanasema kama goti, wanasema kama supu ya goti la mbwa. Haya bwana, Mange Kimambi amekuja hapa na kuposti Wema pamoja na Whozu na kusema kwamba Chimama na Chibaba ni aje? Jamani, kipi kinaendelea kati ya Chimama na Chibaba? Hivi mbona Chibaba na Chimama wamechunda haraka hivi? Imekuwaje? Yaani wametrend for a short time then watu wamewapotezea. Ila huyu Whozu ana bahati ya kupata wanawake wa kumpaiza bure. Kwamba anapata bahati sana, ana bahati ya kupata wanawake wa kumpaisha bure. Anasema kwamba sijui anawapaga nini yani. Hata Kajala Masanja pamoja na Harmonize wameanza kupoa. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu nao hawana kiki tena. Anasema nyie mnahisi kapo gani ndo ina vibe kwa sasa? Kwa sababu hizi kapo zinazojulikana hazina maajabu tena. Kwamba bwana Harmonize pamoja na Kajala Masanja wamepoa, lakini Harmonize alisema kwamba kwa sababu skendo iliyokuwepo kwamba Harmonize bwana kaachana na Kajala Masanja, kila mmoja sivyo na maisha yake na nini, lakini kumbe Kajala alikuwa anaumwa. Unaona bwana, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wenyewe bado haijafahamika kwamba je, ni wapenzi kweli au si wapenzi. Lakini pia Wema pamoja na Whozu nao kwa namna yao wanazidi kuendesha maisha yao, lakini watu wanadai kwamba kama wamechunda fulani hivi, yani hawaongelewi wala hawakiki mjini. Kwa hiyo cha kitu pia Mange Kimambi kaweza kukiona na kusema he, inakuwaje tena hii jamani? Comment za waja hapa nimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake, kwa sababu kwamba inayo kiki kwa sasa hivi ni ya Wolper pamoja na Rich Mitindo. Kwamba bwana kapo ambayo sasa hivi inatikisa mji, Wolper pamoja na Rich Mitindo. Hata pia nadhani Nandy na Billnass ni watu ambao hawajapotea kwenye midomo ya watu. Yaani Nandy na Billnass pia wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo Mimi naweza nikasema kwamba Wolper na Rich Mitindo, lakini pia Nandy pamoja na Billnass wanafuatiliwa pia sana. Kwa sababu kwamba kapo ambayo sasa hivi na kiki mjini ni mimi pamoja na Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kiki kwa Nay tu anapaza sauti. Hawa kulambana mate, hebu watupishe. Mange Kimambi mwenzio Wolper anatengeneza familia, wao kulambana lambana na kuoneshana watu. Wema Sepetu ni zero kabisa. Anasema huyu asizani hata kama anakumbuka kwenda na kupa kwamba huyu nasizani hata kama anakumbuka kwenda kupandikiza mbegu apate mtoto. Kakalia kulambana lambana ngozi pamoja na mate ya binadamu wenzake. Kwamba Wema Sepetu kasahau hata kwenda kupandikiza mbegu ili apate mtoto. Yeye amekalia kulambana lambana mate na binadamu wenzake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Majaliwa kwa sababu kwamba Wema Sepetu hana jipya sasa hivi. Kazi kutumia meseji wanaume za watu. Makubwa tena. Masha kutumia mume wako nini? Sababu anasema eti Wema Sepetu hana jipya, kazi yake sasa hivi ni kutumia meseji wanaume za watu. Mambo mzima, umeamkaje? Nakupenda sana. Yawe mwingine pia akaja akasema kwamba wewe Mange Kimambi ndo mtoa kiki na mwenyewe umepoa sasa, ata trendi vipi? Yeye akaja akasema Wema Sepetu hana jipya kwa sasa, kwa sababu kwamba sasa hivi wanao trend ni mashujaa Majaliwa na Aziz. Kwa sababu kwamba hawa wasanii wote ni wapuuzi tu. Sasa hivi hali ni ngumu sana Tanzania, lakini hakuna msanii hata mmoja anayepaza sauti. Tumezoea kuwapotezea kwenye makiki yao. After that tutaacha kushabikia kazi zao vile vile. Haya bwana.